Rais Samia Suluhu Hassan amempongeza Vladimir Putin baada ya kuchaguliwa kwa mara nyingine tena kuwa rais wa Urusi. Mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Urusi yalianza muda mfupi baada ya Tanzania kupata uhuru wake mwaka 1961. Urusi iliyokuwa ikijulikana wakati huo kama Muungano wa Kisoviet ilikuwa miongoni mwa nchi za kwanza kuanzisha uhusiano na Tanzania mpya. Mahusiano hayo yameendelea kujengwa na kustawi tangu mwaka huo, na pande zote mbili zimefanya kazi pamoja katika maeneo mbalimbali kama vile biashara, elimu na afya. Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuchaguliwa kuiongoza tena Urusi, na katika pongezi zake amegusia pia kudumisha ushirikiano na mahusiano yaliyopo baina ya Tanzania na Urusi. Unakumbuka pia Julai 27, 2023, Waziri Mkuu Mheshimiwa Ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa alikutana na Rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir Putin jijini St. Petersburg katika jukwaa la kimataifa la uchumi na kibinadamu kwenye kituo cha maonesho Expo Forum. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye jukwaa hilo. Hizi ni salamu za Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin, na nukuu: "Kwa niaba ya serikali na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kukutakia pongezi zangu za dhati Mheshimiwa Rais Vladimir Putin kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Urusi. Tunatarajia kuendelea kushirikiana kwa ukaribu ili kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Urusi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania." Mwisho wa kunukuu.